Kwamba sote tuifanye kazi ya kukumbushana na kushajihishana juu ya wajibu wetu wa kwenda kutekeleza ibada ya hija ikiwa ni nguzo ya tano ya Uislamu. Pia walihimiza juu ya umuhimu wa kukumbushana wajibu wetu huo kwa sababu imebainika kwamba idadi ya Waislamu wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija hapa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla ni ndogo sana ikilinganishwa na idadi ya nafasi tunazotengewa kama nchi, kwani kati ya nafasi 11,476 tulizotengewa waliokwenda kutoka Zanzibar ni 1559 tu. Kwa hivyo tuna wajibu wa kukumbushana na kuhimizana kutia nia ya kwenda kutekeleza ibada hii tunapopata uwezo tu, na tusisubiri mpaka mtu astaafu kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira mahujaji wote ambao hawakuweza kwenda kutekeleza ibada hiyo kwa kutokidhi kigezo cha umri au sababu mbalimbali zikiwemo za kiafya. Waendelee kutia nia ya kutekeleza ibada hiyo, kwani kwa hakika Mola wetu mtukufu ni mjuzi wa kulipa waja wake kwa nia zao. Ndugu wananchi, serikali inaendelea kukamilisha taratibu za muundo na sheria kwa ajili ya kuanzisha mfuko wa hija ili uweze kusimamia vyema shughuli zote zinazohusiana na ibada hiyo kwa wananchi wa Zanzibar. Tukiwa na mfuko huo, itakuwa ni rahisi kwa wananchi kujiwekea akiba kidogo kidogo na kupokea misaada ya kifedha kwa Waislamu wenye uwezo ambao watataka kuwasaidia Waislamu wengine kwenda kutekeleza ibada hiyo. Aidha, serikali itazifanyia kazi changamoto zilizowasilishwa katika risala ya mahujaji walionikabidhi katika hafla ya kuagana nao, ikiwa ni pamoja na kufanya mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kutafuta njia itakayoiwezesha Zanzibar kuwa na akaunti yake kwa ajili ya kusimamia na kushughulikia miamala ya kifedha inayohusu shughuli za hija kwa upande wa Zanzibar. Aidha, serikali itaendelea kutoa unafuu wa tozo mbalimbali kwa mahujaji ikiwemo gharama ya vipimo vya Uviko 19 kama tulivyofanya mwaka huu. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kwa mara nyingine kuipongeza kwa kazi nzuri na kushukuru sana Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar kwa kushirikiana na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika kufanya kazi kwa karibu kwa lengo la kuwasaidia Waislamu wenye nia ya kwenda kuhiji. Licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali, lakini natambua kuwa mahujaji wetu wanaandaliwa vyema na kuwekewa mazingira mazuri ya kuweza kwenda kuitekeleza ibada hiyo kama inavyotakiwa.